Na watu ndo ninaelewa kumbe miungu inaweza ikamfunga mtu asitoboe, ukatamani kuishi maisha fulani na usiyafikie kwa sababu ya miungu. Na miungu kinachoipa nguvu ni sadaka. Tukaingia kwenye maombi, niko ninaomba na mke wangu, tukafunga na kuomba, tunaomba tunaomba, tunasukuma mzigo wa maombi. Ghafla usiku nikalala, nikaletewa bibi yangu anayenilea, aliyenilea sasa, ambaye sasa hivi hayupo, alishakufa. Alafu tunaongozana, amenitangulia na mimi niko nyuma yake, tunaongozana tunaongozana. Akaniambia hivi, wewe hauruhusiwi kujenga sehemu nyingine yoyote, sehemu utakaojenga ni hapa, utajenga hapa. Anakunionyesha ni kijijini kule kwa mababu, ndiye ananionyesha wewe utajenga hapa. Ghafla nikastuka ndotoni, nikamwamsha mke wangu, nimeshaona password tayari, kwa sababu tulikuwa tunaomba maombi ya vita, maombi ya ukorofi, maombi ya wenye hasira, maana kuna vitu tunavitaka vitokee. Tumekasirika. Nikamwambia mke wangu, nimeona hii ndoto, kumbe nina kifungo, sitakiwi kujenga sehemu nyingine yoyote. Nikachukua gari nikasafiri, nikaenda mpaka Bukoba. Nikasema ngoja nikashughulike na hiyo miungu, itajua kwamba nimeshatoka kwa miungu, niko kwa Kristo, wacha niende. Nikasafiri nikaenda mpaka Bukoba. Baba anasema mbona umekuja kama emergency hauwaji? Nikasema kwa kweli hii ni emergency call, siagi na sijawaambia kilichonipeleka. Nikafika pale nikasalimia salimia, nikaondoka mpaka kule nilikoonyeshwa, nikachukua zangu udongo. Hivi ni vitendo vyangu mimi vya kiimani, usije ukaiga. Kachukua zangu udongo cha, nikachukua udongo kaweka kwenye kabegi kangu, nikaanza safari kwenda stendi, hamna gari. Kasema sikubali, napanda roli. Nikapanda roli kwa sababu kule kazini nahitajika. Nikapanda roli, nikasafiri. Kufika mahali naona lori linanichosha, nikashuka, nikatafuta gari, nikapanda gari. Nilipata gari la kwenda sehemu nyingine huko, nikapanda hilo gari. Kufika mbele gari likapinduka, nikatoka niko vizuri. Emsema mtumwa wa Bwana hafi, lazima yatimie. Nikafika Morogoro, niko na ardhi yangu, nikawatafuta watu ambao Mungu alinipa sasa, wenye maarifa kuniliko. Si wewe hutaki kuyatafuta maarifa? Mimi nilibidi nitafuta aliye na akili juu ya ajenda mahali nilikofungwa. Kawatafuta wenye maarifa, tukakaa chini, tukaanza kushughulikia ardhi, tukashughulikia ardhi. Ndio anatokea mtu mmoja sasa ananiambia hivi, Dr. Muta, wewe una kiwanja kweli? Nikamwambia kwa kweli nimenunua viwanja, ninatapeliwaga, tunatapeliwa, nimeona tu sasa niwe mpole. Akasema njoo nikupeleke ukanunue kiwanja. Akanipeleka yule mwinjilisti wa Anglican, kipindi hicho alikuwa ni mwinjilisti, sasa hivi ni mchungaji. Akanipeleka kule, nikaondoka na mke wangu, tumefika mahali pale tukapapenda, ndiko ninakoishi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko ninakoishi. Watu wanaofanana na mimi ni wangapi? Ni wengi. Wengine hela wakiipata tu lazima mtu aumwe, ikishaisha hela ndo mtu anapona. Anasema yani kwa kweli yule mtoto anaumwaumwa. Sio mtoto anaumwaumwa, miungu imekaa pale, imejenga nyumba juu ya mtoto wako na wewe hujui. Wewe unasingizia mtoto anaumwa, si anaumwa, kuna miungu imekaa pale, miungu ya hasara, mpaka ujue kwamba kuna sadaka imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 2. Andika namba 2. Kuna uovu, kuna uharibifu uliosababishwa na kutoa sadaka kwa miungu au kwa mashetani. Kwa hiyo unakuta mtu anapata urithi mbaya kwa watoto. Uovu unaotokea ni urithi mbaya kwa watoto. Inawezekana yakawa ni magonjwa ya kurithi, inawezekana ikawa ni tabia ya kurithi, Inawezekana yakawa ni matukio ya kujirudia rudia yanayofanana fanana, yaliwapata waliotangulia mababu na mababu, hata wewe yanaendelea kukupata. Nimesema urithi mbaya uliotokana na sadaka. Ninapozungumza urithi mbaya, inawezekana yakawa magonjwa ya kurithi. Tumefika hatua tumesema ni magonjwa ya kifamilia. Sisi kwenye familia yetu huwa tuna ugonjwa fulani. Unakuta familia nzima yote wana TB, familia nzima wote wana ugonjwa wa sukari, familia nzima wote wana vidonda vya tumbo, wanalia na ugonjwa mmoja. Unakuta familia sasa, babu alikufa na ugonjwa ule, baba anakufa na ugonjwa huo, na wewe huo huo ugonjwa unao. Maanake na uko kwenye bajeti ya kufa kama watangulizi. Kwa lugha nyingine huwa tunasema maisha ya wafu katikati ya walio hai. Ya maana waliokufa walikuwa na aina fulani ya maisha, sasa hawako, lakini yale maisha wanayaishi walio hai. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, lakini maovu yao tunayaishi, maovu yao tumeyachukua. Sasa nisikilize vizuri, waliotenda dhambi hawapo walishakufa, waliotenda dhambi hawapo walishakufa, lakini yale maovu ambao waliyaishi na sisi tuko tunayaishi. Kwa hiyo inawezekana tunao watu ambao wanaishi adhabu za mababu, adhabu za mabibi, lakini wako hapa. Ndiyo maana nimesema maisha ya wafu, manake waliokufa katikati ya walio hai, wakikuangalia, yani yule mtu amepata ugonjwa kama ule uliomuua babu yake, maanake ujue kwamba babu alishakufa, ila anaishi ndani yako, wewe unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Iringa kwenye huduma. Sasa kwenye kuonana na mtu mmoja mmoja, nikakutana na familia moja ambao ile familia walikuwa na ugonjwa ambao kila mtu amemficha mwenzake. Sasa nilibahatika kukutana na watu 7 na kila mtu amekuja kwa muda wake. Familia ni moja, kila mtu amekuja kwa muda wake na kila mtu anaficha ugonjwa alionao. Walipofika kwangu, mmoja akaniambia, mimi bwana ninaitwa fulani. Akasema nilivyo hapa sasa hivi nina mwaka wa labda watano wa sita niko kwenye dawa, mimi ni mwathirika. Nikamwambia hakuna shida, mimi mwenyewe ni daktari unavyoniona. Na nikamwambia niko kwenye kitengo hicho hicho, niambie shida yako ni nini? Anasema nyumbani kwetu sijawahi kuambia hii hali, mimi inanitesa na nimefurahi nilivyosikia wewe ni daktari, nimekuja kukushirikisha. Nikamuuliza, si unakunywa dawa? Mbona uko vizuri tu unaendelea vizuri, kwani kuna shida? Akasema hapana, lakini natamani uniombee hiki kitu kisije kikajulikana. Nikamwambia wakijua ndo vizuri, maana watakusaidia kiukaribu. Nikaongea naye nikamkaza, nikamaliza, akanyanyuka akaondoka. Akaja mwingine baadaye, anakuja mwingine na yeye anajitambulisha, mimi naitwa fulani, jina lile lile la ukoo. Akaniambia baba, au ni mabinti. Ilikuwa ni familia yenye mabinti 7, mabinti wote, wengine wameoa, wameolewa, wengine wameachika, lakini wote wako nyumbani, ila kila mtu amemficha mwenzake. Na mwingine akaja akatoa jina lile lile, na mwingine akaja akatoa jina lile lile, na wakafika 7. Mimi nina noti, why jina hili sitalisema. Wa mwisho nikamwambia kuna kitu ninataka nikifanye. Nikasema mnaweza kuniruhusu nikaje nyumbani kwenu kufanya ibada? Nataka nije nifanye ibada ya familia.
Ninataka ili tatizo linalowatesa wanafamilia liko kwenye ardhi, tupambane nalo. Sasa nisikilize, sitaji uangalie huo ugonjwa. Mimi ninachotaka ukiangalie ni tukio la kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ukiangalie ni tukio la kufanana. Regardless hao watu walikuwa wanapata katika njia zipi, lakini ninachotaka ukiangalie aina ya teso ni moja. Nikaenda kwenye ile familia kuanza kuomba, mapepo yanalipuka, yanasema huu ugonjwa sisi ndo tumewapa ili wateseke na mawazo, wafe moja moja. Kumbe na mama yao alishakufa, alikufa kwa ugonjwa huo, watoto hawajui. Na kitu cha ajabu mno, binti aliyekuwa wa mwisho alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume. Kwa hiyo tukajua kumbe inawezekana wakati anamhudumia mama yake akapata. Kwenye agano hakuwepo, lakini adhabu anaipitia, adhabu anaipitia. Sasa tuame kwenye huo ugonjwa. Kuna watu ndani ya familia, kuna aina ya tabia. Wengine wana identity ya kitabia, yaani wakiangalia ambia, nilivyomwangalia yule mtu nishajua tu ni wa familia fulani. Nini? Aina ya tabia. Nikakutana na familia ina mabinti wako kama watatu. Wa kwanza amezalia nyumbani alafu ndo akaenda kuolewa. Wa pili amezalia nyumbani alafu ndo anaenda kuolewa. Wa tatu ndo anasema mimi nimekataa, mimi sikubali, sizalii nyumbani. Nikamwambia ndio maana hujaolewa. Maana kanuni iliyopo ya kifamilia lazima uzalie nyumbani ndio olewe. Nikaanza kukaa naye vizuri kwa sababu tayari tulishaelewa password. Nikaanza kukaa naye vizuri. Nikamwambia okay, tutafute hii tabia inatokea wapi. Nikamwambia twende kwa mashangazi wapo? Akasema hey, mashangazi wapo. Nikasema shangazi yukoje? Akasema he, shangazi alizaa watoto wawili, kila mtoto na baba yake, ndio akaolewa. Una mashangazi wangapi? Watatu. Kwa namba ya mashangazi kwa baba ni watatu, na wao wamezaliwa watatu. Maisha yanayotafutwa ni kama shangazi. Kwa kabla hujaanza kumpiga mtoto wako ana tabia mbaya, kwanza jiangalie wewe mama, alafu nenda kwa baba, kwa mashangazi. Kama ni wa kiume, angalia baba yukoje. Kuna vitu ambavyo mke wangu huwa anasema hizi tabia za kwako hizi, anaangalia mwanangu yule wa kiume, hizi tabia za kwako. Lakini nikishaona kama za kwangu zinakuja kuja, sina mimi ninajijua, ninaenda madhabahuni. Mungu, katika jina la Yesu, oh, ninaipangua hii tabia ya urithi mbaya. Yaani nimekaa kama mtu ambaye anaogopa nyoka kuumwa na nyoka, kwa sababu kuna vitu nilivifanya sitamani mtoto wangu avifanye. Ndiyo maana kila wakati napambana na msalaba. Kwa kuna aina ya mateso sio ya kwako, ni mateso ya kifamilia, ni mateso ya mahali ulikopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi, tunaelekea kuomba sasa. Thank you Holy Spirit. Zaburi ya 106. Zaburi ya 106. Ule mstari wa 36 mpaka 42. 36 mpaka 42. Neno la Mungu linasema hivi: wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Angalia jinsi ilivyoandikwa, kuwa dhabihu kwa mashetani. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wa binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi. Ndio maana tulianza kuombea nchi siku ya kwanza, si ndio eh? Kumbe Sadaka ukitoa vibaya inachafua mpaka mahali unakokaa. 39. Ndivyo walivyotia uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akachukia urithi wake. Sasa angalia kitu cha ajabu, kilichozaa hayo yote ni sadaka. Wakachukua wana wa agano, wana wa Bwana ambao Mungu anautazamia ule uzao ukalete faida kwenye ajenda ya ufalme wake, wanapeleka wale watoto sadaka kwa mashetani. Cha kwanza kilichotokea, Mungu akakasirika kwa ajili ya zile sadaka kutolewa. Manake mtu alitoa uzao wake kwa mashetani, wana na binti aliwatoa. Sasa wale ambao ni watu wa makabila kama ya kwetu yale makubwa makubwa, Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa, Wamasai, Wasukuma, yani makabila makubwa makubwa, manake na sadaka zao ni kubwa kubwa. Watanielewa vizuri. Wale ambao wakishapata watoto wao wa kwanza, cha kwanza lazima ukimbilie kule kwa mababu kuwakabidhi. Kitendo kile kile unavyoona unapeleka mtoto madhabahuni apokelewe na kuhani, ndivyo hivyo hivyo ukipeleka mtoto wako kwa mababu wawapokee, uwe na uhakika kitendo kile kile kinachotokea ni ulimwengu wa roho vile vile. Hapo utamweka mikononi mwa Mungu, kule utampeleka mikononi mwa mashetani. Manake ni kitu gani kinatokea? Akimchukua mtoto akampatanisha na miungu, manake ile miungu ndiyo inasimama inaanza kumfuatilia. Sasa haishii tu hapo, kinachotokea ni nchi kuwa najisi. Manake nchi inagubikwa na ukiwa. Kuna vitu unatamani vitokee kwenye lile eneo, havitokei. Shida ni sadaka. Lakini roho ya zinaa inainuka, roho ya zinaa inainuka. Lakini aina ya utendaji wa kazi kwenye mikono ya watu unakuwa hauna manufaa. Ndivyo wakatoa unajisi kwa kazi ya mikono yao, ikachafuliwa mikono yao. Shida ni nini? Sadaka. Sasa unaweza ukapima kwenye familia yako, angalia uwezo wa kiuchumi kwenye familia ukoje. Vitu vinavyofanyika kwenye familia vinaleta matokeo kiasi gani kwenye hiyo ardhi ya kwenu, kwenye hiyo ardhi ya kwenu. Nikawa niko ninafanya maombi ya Morning Glory Morogoro. Sasa nilipata neema ya kuomba na watu wakati operation inaendelea. Nikaona jamaa mmoja alikuwa ni pande la watu, pande la mtu. Jamaa mmoja ana vibrate mwili mzima. Nikashangaa kufika tu pale kubandika mkono, babu ndo anazungumza. Babu alishakufa muda mrefu, ila babu ndo anazungumza ndani yake. Nikasema kitu gani? Anasema huyu akiwa mdogo aliletwa kwangu. Huyo ni babu anasema aliletwa kwangu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kwanza, na mimi mtoto wa kwanza ni kama mimi. Kwa hiyo nikamchukua, nikaachanisha kinywa chake, nikamtemea mate kwenye kinywa chake. Kwa babu alimtemea mate kwenye kinywa chake. Ni nini kilichokuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho? Babu alikuwa anajiambatanisha nafsi yake na nafsi ya mtoto. Mate. Si mnanielewa mnaoelewa mate? Ningekuwa ninafundisha vijana hapa ningewapa siri hiyo, lakini kwa sababu tuko mchanganyiko, wacha niishie hapo. Kuna watu wamekamatwa nafsi zao hazipo. Shida ni nini? Mate. Kuna siri kubwa sana kwenye mate. Kupiga, babu anasema huyu ni kama mimi. Shida ni nini? Sadaka ya nafsi yake aliachia kwa mtoto. Kwa mtoto anaishi, lakini anaishi kama babu. Kila utendaji wake anaotenda ni kama babu. Ndio maana unaweza ukakuta wengine wamedhofika muonekano, Ukimwangalia unajiuliza huyu ni binti wa kuoa au ni bibi? Kumbe shida ni nini? Ndani yake yuko bibi ndiye anayefanya kazi. Ndio maana unaona wengine wakiombewa ile nuru inaanza kutokea. Sasa unaona anarudi kwenye nafasi yake kama binti. Shida ni nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Hebu mwambie jirani yako sadaka. Mwambie jirani yako sadaka. Mwambie sadaka. Sasa kuna wale makabila yafanyao matambiko. Hebu sema matambiko. Nikakutana na mama mmoja anasema, kwetu bwana kila mwaka tunafanya matambiko. Si unayajua wale makabila yanayofanya kila mwaka? Mimi siyajui ila nyie mnayajua. Sasa mama yule akaniambia, mimi nimeshaokoka, sihitaji kabisa kwenda kuhusika kila mwaka. Sihitaji kwenda kuhusika. Nikamwambia kwa hiyo, akasema nilichokifanya, nimechukua hela nimewatumia, watajua wao wenyewe. Nikamwambia mama, hela yako ndio itakao kuwakilisha na wewe upo umeenda. Yeye anafikiri akipeleka housing yake hii, akipeleka ile housing yake ndio kwamba ameonekana. Kumbe hata kama housing haipo, mtu yupo. Kamwambia ulituma shilingi ngapi? Akanitajia. Nikamwambia mama upo. Halafu haishi tu kwako na uzao wako upo. Sasa yale mambo ya kimila na zile desturi za kikabila unavyoshiriki na unavyofanya vina utukufu kwa Kristo kiasi gani? Ni nani anayetajwa? Sadaka imeenda madhabahu ipi? Utajumlisha mwenyewe. Hebu mwambie jirani ujumlishe mwenyewe. Mwambie jumlisha mwenyewe. Alafu utapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulitoa sadaka, tulitoa bahasha za sadaka. Jana tulitoa bahasha za sadaka. Kama uko hapa unasema kwa sababu ya fundisho hili lililofundishwa ninaguswa kutolea na watoto wangu sadaka. Bahasha sizipo mtumishi. Inawezekana ulivyotoka huko nyumbani, baada ya hili fundisho nasema no, hii sadaka niliyoiweka haifanani na kitu ninachokitaka madhabahuni. Niliupeleka kwenye matambiko sadaka kubwa kuliko leo. Mimi nimekutolea siri hii. Usipokubaliana na hii siri ya kisadaka, mpendwa, mimi nimemaliza. Hauzuiliwi kuongeza sadaka, ila sio kupunguza. Lakini unaruhusiwa kumtolea na mwingine ambaye hayupo. Nimekuambia ni kwenye nyanja ngapi? Tatu. Utoe mwenyewe au mtolee mtu au shiriki. Kwa unapomtolea ambaye hayupo, unamtolea mke wako, unamtolea mume wako, unawatolea watoto wako. Inawezekana hata mwanao wa kwanza bado amesajiliwa kwenye miungu mingine. Wewe ndio na majibu, kwani ulimpeleka madhabahu ipi? Leo nikikaa nikamuuliza mchungaji, umebatiza watoto wangapi na wangapi waliletwa wakabidhi madhabahuni? Yaani mchungaji hapa akisimama akiwaambia, atawaambia mwaka mzima hakuna. Na nina uhakika hakuna. Kumbe wapo eh? Basi mnisamehe. Tunataka tuende kutoa sadaka. Kama huna bahasha nyanyua mkono juu. Tukupe bahasha. Sasa tunaingia kila mtu kwenye operation. Sasa nisikilize, wakati wanakupa bahasha hapa unaomba wewe mwenyewe, unalia wewe mwenyewe, unagaragara wewe mwenyewe, wewe ndo utoke kwa kadiri Bwana alivyosema na wewe. Ukiwekewa mkono ni neema, makuhani wako hapa, lakini hapa wote tutasogea leo madhabahuni hapa wote. Hizi maiki msogeze sogeze hizi, wote tunasogea madhabahuni. Au hapata tosha? Hapata tosha eh? Haya, Jamani, hamna mtu mwingine wa kumsaidia mama hapa? Tunataka tuingie kwenye operation. Naona mbingu zimeshasimama zinataka kupokea sadaka za watu. Mbingu zimeshasimama zinataka kupokea sadaka za watu. Okay. Nimepata ruhusa ya baba hapa, anasema waje tu, waje tu. Alafu wale ambao watakuwa hawajatosha huku watasimama kwenye hivi viti vya, lakini wasogee. Alafu nitaomba madhabahu itafunguliwa, kile kikapu kilichoko pale madhabahuni. Aha, ni hiki hapa mtumishi. Hiki hapa unipelekee pale. Hapo watu watakanyaga red carpet, wanatoa sadaka wenyewe. Na unajipeleka wewe mwenyewe kwa imani yako na kwa sadaka yako. Kama umeshaweka vizuri sadaka yako, wazee wa kanisa ninaomba mmoja aende asimame pale nyuma. Hiyo ndiyo kazi yetu. Ambaye ana nguvu nguvu. Ambaye ana nguvu nguvu. Na hatakiwi kuondoka mtu mpaka tumalize. Hatakiwi kuondoka mtu mpaka tumalize. Kwa sababu mizigo ya watu itakuwa ipo hapo kwenye viti. Kwa hiyo asiondoke mtu yoyote mpaka tumalize. Kwa watu tusogee. Watu tusogee. Kodo makurusi. Yanda rabakurusi. Mandara ikisiyanda. Hora mandara makurusi. Jesus, Lord, Jesus, Lord. Endelea kutafakari kwa ajili ya sadaka yako.
Bwana Mungu, ninakuja kwako
Jesus.
unifanye kama upendavyo.
Huo wimbo utafakari namna hiyo.
Bwana Mungu, nimekuja
Huo wimbo utafakari. Na hiyo sadaka yako uwe nayo mkononi namna hiyo. Uwe nayo mkononi.
fanye kama
Na huo wimbo utafakari ukiwa unayataka hayo maneno yatokee kwako.
Bwana Mungu, nimekuja kwako
Yes. Jesus.
upendavyo.
Jesus.
Bwana Mungu, nimekuja kwako,
Rabakosakabras. Randa rabakorobosiki.
unifanye kama
Yesu.
nifinyange,
Leo anaenda kupita yeye aliyemfinyanzi.
fanye kama
Kuna watu wanaenda kubadilika leo.
upenda.
Kuna watu wanaenda kufufuliwa leo.
Nifinyange,
Ninavyonena namna hii, miungu imeshaelewa
nifinyange,
ya kwamba wanaondolewa watu hawa.
unifanye kama
Oh, sana
Mwambie Yesu, nifinyange Bwana, nifinyange, Baba, nifinyange,
Tafakari ndani yako, yako mambo Mungu anayataka kwako, huko moyo ambao Bwana anautaka kwako, huko msukumo ambao Mungu anautaka. Wakati ninafundisha ajenda ya ardhi, kuna wengine wamekaa kwenye ardhi zenye unajisi zilizotolewa sadaka kwa miungu ambazo zinazalisha maisha ya uharibifu kwao. Wengine mikono yao imechafuka, wengine ibada walizopokea ibada za kukamatwa kwa miungu. Wengine leo hawana majibu juu ya vilivyotokea, wamekamatwa, hawajui kilichotokea kwao. Wengine wanalia, wengine wanateseka, wengine leo wanatafuta kujua shida ni nini. Mungu aliye hai, sasa ninaomba usikie sauti za hawa watu watakapoanza kukiri maneno haya yanayotoka kwenye madhabahu yako, madhabahu hii iliyopatanishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai mbinguni, Yesu wa Nazareti, yeye aliye mjumbe wa agano jipya kwenye hii madhabahu, amekaa anaomba, amekaa anawaombea, amekaa anapitia hatima ya kila mmoja mmoja. Wengine wana kurasa nyingi za kuishi, lakini wameshaishi ukurasa mmoja tu. Wengine hawajagusa kwenye kitabu hata kidogo, lakini Mungu anayejua, anaoelewa, anayekuja kupokea sadaka yuko mahali hapa kwenye madhabahu. Fungua kinywa chako, kiri maneno haya nitakayoyasema mimi, na wewe yarudie yawe ya kwako. Sema ee Mungu. Ongeza sauti, sema ee Mungu, ninakuja kwako. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ndiye uliyenifia msalabani ukanikomboa. Maana imeandikwa, kwa kazi yako ya msalaba, wakati unateseka na mimi niliteseka. Ulipokufa kwa kifo cha msalaba, na mimi nilikufa. Ulipoondolewa ukazikwa, na mimi nilizikwa. Sai ninasimama, ninayazika maovu yote, ninazika uharibifu wote, ninazika dhambi zote, mahali popote niliposajiliwa, kuzimu, kwenye maji, kwenye milima, kwenye mashimo, njia panda, kwenye madhabahu za kichawi, za kifamilia. Ee Mungu, ee Mungu, kwa kitendo cha kaburi lako ulilozikwa wewe Yesu, ninakuja, ninalitumia hilo kaburi kama silaha, kama silaha ya kuniondolea kila mauti na vifo na uharibifu. Hivyo hivyo kama ulivyofufuka siku ya tatu kwenye wafu, na mimi nafufuka nikiwa na mwili mpya, maana imeandikwa, mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ee Yesu, ninautaka upya wako ndani yangu kuanzia leo. Sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii ni sadaka ya nafsi yangu, ya mwili wangu, ya mali yangu. Ninaipatanisha, ninaipatanisha na sadaka ya kafara ya mwili na damu ya Yesu, sadaka ya msalaba, dhabihu ya Yesu isiyo na mawaa. Sadaka hii inapoonekana kwenye mbingu yake, na mimi jina langu la Kwenye hilo tumbo lako la chakula, sadaka za vyakula hizo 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 hizo, ninawasha moto, ninawasha moto kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, sadaka za vyakula, sadaka za vyakula, ninakupiga kichefuchefu cha Roho Mtakatifu, tapika ziondoke, tapika ziondoke, ninaharibu hiyo nguvu yake, ninaharibu hiyo nguvu yake kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Haya, unakuja unatoa sadaka kwenye maombi.
Utakuwa una ushindi mkubwa mbele za Bwana.
Asipokea baraka za Bwana ni nyote mnaomtumaini na kumtegemea kwenye maisha yenu. Bwana akubariki na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba nikumbushe, kesho saa 3 asubuhi tunaonana na mtu mmoja mmoja, wale ambao wana haja ya kuonana na watumishi. Mwisho ni saa 6. Ukija nje na hapo hatutakuona, utatusamehe, utakuwa nje na